Kufuatia matukio ambayo yameacha nchi nzima kinywa wazi huko Shakahola ya vifo vya wafuasi wa kanisa la Good News International linaloongozwa na Paul Mackenzie, viongozi wa kidini sasa wameitaka serikali kuanza kudhibiti shughuli za makanisa yaliyoko nchini ili kujiepusha na maafa kama yaliyoko Shakahola.
Regulations and the parameters of operations are needed so that we remain fair to all humanity.
Katibu mkuu wa makanisa ya Kiinjilisti na yale ya kitamaduni David Thagana na mkurugenzi wa kanisa la Pentekosto Henry Kaira wakivikemea vitendo vya kanisa la Mackenzie, wanasema kanisa limejawa na wahuni na hivyo Wakenya wanafaa kutahadhari kabla ya hatari.
We are blaming ourselves also as church leaders. We are taking the blame and saying, if we discipled our people the way that we ought to disciple our people, then they should be able to choose where to follow and what kind of faith to follow.
I want to agonize those who have died and also to appeal to our young people to get to the true gospel so that they are able also to commit themselves, to train themselves to be godly.
Hili ni jambo ambalo kanisa kamili haliwezi funza watu wake na njia hilo ama na njia hiyo. Na kwa hivyo tunataka kuuliza Wakristo wote, ni vizuri kuelewa ya kuwa Mungu ametuita tumpende sio tu kwa mioyo yetu, walakini hata kwa mawazo. Tusiache akili na tusiache kuuliza maswali katika yale mambo ambayo tunaambiwa na viongozi wetu.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanamkosoa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ambaye amependekeza udhibiti wa makanisa nchini.
Ni kwa sababu wale ambao wataenda kupitisha sheria hiyo, wengi tumechangamana, wengine hawana imani na makanisa na wahubiri. Kwa hivyo ningesema kitu ambacho inafaa ni ya kwamba hiyo sheria iachiwe umbrella bodies.
Jumbe zao zinajiri wakati aliyekuwa gavana wa Kilifi na spika wa sasa wa bunge la seneti Amason Kingi amezitaka asasi za usalama haswa idara ya ujasusi kueleza walikokuwa uhalifu huu ukifanyika. Katika taarifa yake, Kingi anauliza iweje uhalifu kama huu uliopangwa na kutekelezwa kwa kipindi kirefu havikunaswa na idara ya ujasusi? Ilifika vipi mhubiri huyu kutenda unyama huu, kuwaua watu kwa kujificha kwa jina la mfungo bila kujulikana? Spika Kingi pia ameitaka adhabu kali kwa waliohusika, akisema kuwa katiba inakubalia uhuru wa dini ila si uhuru wa dini za maafa. Kamau Mwangi, K24, saa 1.